Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fadala alaina litaallama ala shari'ati alislami wal iman. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka alhamidul majid. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia katika kipindi chetu hichi pendwa cha kuweza kugaiana faida mbalimbali juu ya kuweza kuelimishana katika ilmu mbalimbali ya mambo mbalimbali ambayo inawezekana ulikuwa huyafahamu, basi tunakukaribisha kwa siku ya leo kwa mara nyingine tena katika kipindi kingine tena ambacho kinachokuja kukuelekeza wewe faida ya mambo mbalimbali yanahusiana na ulimwengu tuliokuwa nao. Siku ya leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakaponijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitazungumzia dalili ambazo zinazopelekea mtu azifahamu dalili hizo kuwa ni asbabu ya yeye kuwa amefungwa, ana vifungo katika mwili wake. Kuna watu leo hii inawezekana wanaishi hawajui sababu ya mambo yake mbalimbali hayaendi vizuri, kumbe kuna vifungo alivyokuwa navyo. Vifungo hivyo vinakuwa ni asbabu ya kumfanya asipate kazi, inakuwa ni asbabu ya kumfanya mambo yake yakawa ni magumu magumu, anapitia kwenye changamoto mbaya mbalimbali ambazo changamoto hizo laiti angelitambua mapema na angelikaa chini na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ingekuwa ni asbabu ya yeye mambo yake yangekuwa yameshafunguka. Kutokujua huko imekuwa ni asbabi ya kuweza kuwafanya kutokujua changamoto ipi inayowatatiza. Sasa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya leo tutagaiana faida hiyo. Faida ambayo tutakaogaiana ni namna ya kujua dalili za mtu mwenye vifungo. Na labda niweze kuelimisha kitu kimoja. Kuna mtu anaweza kujiuliza, je, hivi vifungo vitaondokana na nini? Vifungo vinaondokana na sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeweza kukufungua hivyo vifungo ulivyokuwa navyo. Kwa hiyo ili uweze kufunguka vifungo ulivyokuwa navyo, basi ni jambo la msingi la muhimu wewe ndugu yangu unayenitizama ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyataka uyafanye. Moja ya vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji uweze kuvifanya ni kutimiza ibada. Yani maana yake jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, jidogeshe kwa Mwenyezi Mungu, kutekeleza swala zima la ibada, mambo yako yatafunguka na hata vifungo vya mwili vile vile vitafunguka. Lakini jambo jingine, kutumia adhkari mbalimbali, kusoma maneno mbalimbali, nyiradi mbalimbali ambazo zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, nazo itakuwa ni asbabi ya kuweza kufunguka mambo yako, au kama ni mwili pia vile vile utaweza kufunguka vifungo ulivyofungwa katika mwili wako. Lakini kitu kingine kinachofungua vifungo ni nini? Ni Qur'an. Kwa hiyo jitahidi sana katika haya mambo matatu uweze kuwa ni mtu ambaye unashikamana na mambo hayo, unapigana na mambo hayo ili uweze kufunguka na vifungo ambavyo mwanadamu anaweza kufungwa vikawa ni sababu ya yeye kutokuweza kwenda vizuri mambo yake. Na baada ya kuzungumza hivyo, labda niweze kukuambia wewe ndugu yangu ambaye unaitizama kipindi chetu hichi katika channel ya Midraj TV, ni kuombe kitu kimoja, kama ikiwa ni mara yako ya kwanza Ndio unafungua chaneli hii katika upande wa YouTube, basi tunakuomba uweze kusubscribe na kulike, ikiwezekana pia na kushare, ili wengine waweze kupata faida. Siku ya leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimesema nitaeleza dalili za mtu aliyefungwa. Kwa maana ni dalili zipi zitakufanya wewe ujue kama umefungwa. Leo utapata kuzijua hizo dalili, na dalili hizo ni zipo nyingi, lakini tutataja kwa uchache. Mastimamo zitakuwa ni 7 au 8, kwa maana kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya kheri. Lakini pia niweze kukutambulisha wewe ndugu yangu au kukujuza, je, hivi vifungo tunavyozungumza au tunavyovielezea siku ya leo vinatokana na nini? Kuna mtu mwingine anawezekana hajui au hatambui vifungo. Anaposikia mtu amefungwa au anaposikia vifungo vimemfunga mtu, ikawa ni sababu ya yeye kuto kupata riziki, ikawa ni sababu ya yeye kuingia kwenye maisha magumu, ikawa ni sababu ya yeye kuteremka pale alipokuwa juu akadondoka kwa chini na akawa hoi maskini bila kujua shida ni nini. Vifungo kama vifungo vimetokana au vinatokana na mambo matatu. Jambo la kwanza, ili mtu awe amefungika vifungo, kuna asbabu ya mtu kufungwa na vifungo inatokana na madhara ya majini. Kuna watu leo hii wana majini katika miili yao, wameingia miilini mwao majini hao, wakaweka makazi, wakaweka kila ambalo wanalohitaji kuliweka, lakini pia wakamfunga mtu, ikawa ni asbabu ya mtu mambo yake kutokuwa vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linalomfanya mtu aweze kufungika ni kuwa na mdudu katika mwili wake. Akiwa ana jini na jini yule akamfunga, basi anaweza kufungika mtu huyo. Jambo la pili ambalo linalompelekea mtu kuweza kufungwa, vifungo vikamfunga akawa ni sababu ya mambo yake kutokwenda vizuri, ni njia inayotumika na watu wa mambo ya kiushirikina, uchawi. Kuna watu wanatumia mbinu za kichawi kuwafunga watu, ikawa ni asbabi ya hao wanaofungwa vifungo hivyo wakawa wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wakawa wanapitia kuteseka mateso mabaya ya mpaka wanakufuru Mungu, anajuta, anajiuliza, mimi duniani nimekuja kufanya nini? Kumbe asbabu yamefungwa na kuna maadui ambao wanaompiga vita. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kumfunga mtu ni madhara yanayotokana na kijicho, au kwa lugha nyingine tunasema hasadi. Hasadi nayo ina kawaida ya kumfunga mtu. Wengi hatujui, na ndio maana hata Mungu akaweza kushusha maneno wa min sharri hasidin idha hasad, ambayo inaanza nyuma huko sura, kwa maana kwa kuelezea namna ya hasadi ilivyokuwa mbaya, inahitajika tujilinde na tujikinge na shari inayotokana na hasadi. Kwa lugha nyingine tunasema husda. Lakini wapo wengine wanafungika kwa sababu ya kijicho. Kuna mtu biashara yake alikuwa anauza duka, lakini ghafla ile duka ameshapoteza wateja. Ghafla wateja wanakata, hawaji kununua bidhaa katika duka lake. Lakini wapo wengine inawezekana wamefanya athari mbalimbali ya kuweza kufungika, ikawa sababu ya kuporomoka kielimu kama walikuwa wanasoma. Sasa siku ya leo insha Allah tutaelezana dalili zipi zitakufanya uweze kujua hivi vifungo vinavyozungumzwa ni vinatokana na dalili gani. Je, hii dalili mimi imenipata? Ukiona dalili hizo insha Allah mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya ibada kwa wingi, leta adhkari mbalimbali, fanya jitihada mbalimbali ya kujikurubisha, kujirudisha, kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni asbabi ya wewe kuondokana na madhara ya hivyo vifungo. Nimeeleza vifungo vinatokana na mambo matatu. Kuna watu wamefungwa na majini, kuna watu wamefungwa na uchawi, kuna watu wamefungwa kwa kutumia hasadi, kwa maana husda. Kwa hiyo leo inshallah Tutaelezana dalili. Nimepita huko ili upate kuelewa vifungo vinavyozungumzwa ni vifungo vya aina gani. Kabla sijaingia katika kuweza kutaja dalili, kwanza ni kuombe wewe ndugu yangu, nirudie tena, jitahidi kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe, bonyeza neno la subscribe, bonyeza kikengele hicho ambacho utakachokiona hapo kwenye simu yako. Baada ya hapo basi tunakuomba ulike hii video na ikiwezekana ushare ili wengine waweze kupata faida. Dalili ya kwanza, dalili ambayo itakayomfanya mtu ajue kwamba je, yeye katika miongoni mwa watu waliofungwa, ni dalili ya mtu kuwa na athari ambayo athari hiyo inamfanya kutokuwa ni mtu mwenye kuota ndoto. Kuna watu leo hii analala mwaka mzima haoti ndoto hata moja. Wengine wanalala miezi 6, yani at least ulale hata mwezi mmoja au wiki tu au wiki mbili usiote, lakini huwezi ukakaa mwaka mzima wewe ni mtu ambaye unalala unaamka hauoti ndoto yoyote. Sasa ukijiona wewe unalala unaamka mwaka mzima umepita mwaka, kuna watu wana miaka miwili mitatu haoti ndoto yoyote, tambua wewe ni mtu mwenye madhara, umefungwa. Jitahidi sana kufanya ibada kwa wingi. Simama usiku, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leta nyiradi mbalimbali kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungue hivyo vifungo ambavyo ulivyofungwa. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na kwa nini watu wanafungwa kwenye ndoto? Hapa nichambue kidogo kabla sijaenda mbele. Sababu ya kwanza inamfanya mtu aweze kufungwa katika upande wa ndoto, haswa wale wenye itikadi ya kuwa wanaota ndoto wanasimulia hovyo, kila mtu anamwambia. Kuna watu wengine inawezekana wakawa ni maadui kwako, wewe hujui. Maadui hao wanaona kwamba huyu mtu kumbe anapata habari mambo tunamfanyia kwenye njia ya ndoto, basi unafungwa kwenye ndoto, unakuwa ni asbabi mtu ambaye huoti. Sasa wapo watu wakilala wakiamka, zile ndoto wanazoziota wanaziacha pale pale kitandani. Sasa hii inakuwa ni shida, na kuna wengine ambao hawaoti kabisa. Kwa hiyo ukitokea umeota ndoto haukaamka asubuhi ukumbuki ili tatizo nalo, au huoti kabisa, ni moja ya shida ambayo hii ni athari kubwa sana ambayo inatokana na matatizo ya kifungo. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni dalili ya mtu akuwa akiwa amefungwa katika njia ya ndoto, kwa maana ikawa haoti. Ukiona unalala unaamka huoti ndoto mwaka mzima, tambua una shida, kwa sababu mawasiliano ya kugaiwa taarifa, unapata matatizo uliyokuwa nayo kwa njia ya ndoto. Na ndoto ni maana yake ni yale mawasiliano ya kiroho baina na mwili wako, unapata kuweza kujuzwa mambo yaliyokuwepo. Na wapo wengine wanaota ndoto zinatokea kweli. Sasa ikitokea unaota ndoto usihadisie, kwa sababu wapo watu wanaweza wakakufunga wakajua kitu gani kinakusaidia, kina msaada kwako. Jitahadhari sana na hicho kitu. Dalili ya pili ni dalili ya mtu kuwa na athari ya kuwa na ile ikhtilafu ya kuchukiwa sana. Kuchukiwa kibinadamu ipo, hakuna binadamu anayependwa. Binadamu yoyote ukizaliwa katika hii dunia huwezi ukapendwa na kila kitu, lakini kuna wengine inakuwa ni too much. Yani yeye popote atakapokuwa anacheka na watu siku mbili, siku zinazofuata anachukiwa. Yani kuna kitu automatically kinapelekea kuwafanya watu wakuchukie ghafla. Wengine inawezekana wakawa walitaka kukusaidia, ghafla wanakata mawasiliano kutaka kukusaidia. Kuna wengine walitaka kugaia ushauri nini ufanye, ghafla anataka kusema kuanzia leo usinipigie. Yani mabadiliko ya watu unavyoishi nao wanakuchukulia sivyo pale endapo utakapokuwa unahitaji msaada kutoka kwao. Sasa ukiona tatizo hili la kuchukiwa, haswa wanaokuchukia ni wale watu wenye msaada mkubwa, wenye mchango mkubwa katika maisha yako, basi tambua ni moja ya madhara ya wewe kuwa na kifungo, kwa maana umefungwa. Kuchukiwa na watu bila sababu za msingi. Kuchukiwa kupo. Mimi mwenyewe siwezi nikapendwa na watu wote. Hata wewe unanitizama huwezi ukapendwa na watu wote, lakini isiwe ni too much. Yani kila unaikuwa ni msaada kwako. Wengine unakuta Anaingia kazini, anafurahia na bosi mwezi au wiki tu, baada ya hapo ghafla bosi anakuchukia. Hakuna sababu za msingi. Wengine wameingia kwenye ndoa, yeye na mumewe wanafurahia zile wiki za mwanzo tu, baada ya hapo panaingia chuki ya ajabu, mumeo anakuchukia, anakuona kituko au kitu cha ajabu. Sasa ikitokea unaona madhara haya, unachukiwa, hali ambayo si ya kawaida, tambua kwamba wewe una kifungo katika mwili wako. Dalili ya tatu. Dalili ya tatu ni yule mtu ambaye aliyekuwa amefungwa, kifungo chake kikampelekea katika masuala ya riski. Yaani kuna watu leo hii tunavyozungumza, akipata pesa haiji pesa nyingine mpaka ile aliyokuwa nayo ishe. Yaani maana yake ikishaisha ile pesa aliyokuwa nayo ndio inaweza ikaja pesa nyingine, kwa maana riski nyingine. Hii ni shida. Unakuta kuna watu leo hii wanafanya jitihada kufanya mipango mingi ili ile laki moja aliyoipata aiongezee afanye jambo lolote. Kila mipango anayoifanya inafeli, lakini akishakuwa ameimaliza ile laki moja aliyokuwa nayo, unakuta mipango mingine ndio inafunguka, anaanza kupata pesa. Maana yake ni nini? Wewe umefungwa ili usiinuke, yani wewe uendelee kuwepo pale pale, usipige hatua ya kuvuka katika maendeleo ya kimaisha. Ndiyo sababu ya wewe kufungwa. Pesa inaingia, lakini unakuta haiji pesa nyingine mpaka ile iliyoingia iweze kuisha. Hili tatizo ukiliona lipo kwako every day, kila siku lipo. Ukiingiza pesa haijalishi ni shilingi ngapi, kitendo cha kukamata pesa haiji pesa nyingine, na unafanya juhudi mbalimbali. Sizungumzi wale wanaobweteka, nazungumzia wale wanaopata pesa, anafanya juhudi kujituma ili apate pesa nyingine. Na wengine unaweza ukakuta wanapata pesa, anaingiza kwenye biashara, ile pesa au ile biashara inakufa, inaharibika, na ndiyo pale riski nyingine inakuja. Ukijiona ni mtu mwenye kupata pesa, haiji pesa nyingine mpaka ulichokipata, ulichokishika iishe, wewe kwamba una tatizo la kuwa ni mtu ambaye mwenye kifungo. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne ni dalili ya mtu ambaye kwenye hii swala riziki, kuna watu wanapata pesa, yeye pesa inaingia kwake kila siku, kila wakati, lakini hafanyi jambo la msingi lolote la maana. Wapo watu ambao asubuhi ana 500,000, ikifika jioni ana shilingi 5,000. Ukimuuliza ile 500,000 umeifanyia nini, hajui. Kwamba kumbe vile vifungo ndivyo vilivyomfunga, vinampelekea mpaka kumfanya katika memori yake ya kiakili afanyi mambo ya msingi, yeye hela yake inaenda katika vitu vingine visivyoeleweka. Na wapo wengine pesa inapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani anapata riski lakini riski yake unakuta inapotea, haieleweki wapi inapopotelea. Sasa ukiwa na athari hiyo, ukiwa na dalili hizo, basi tambua kwamba hizo ni dalili ya mtu aliyefungwa, asiendelee, abaki kuwa pale pale. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni dalili ya mtu akiwa amefungwa vifungo au amefungika vifungo katika mwili wake, inampelekea kuwa na athari ya kuwa ni mtu wa kuto kushika ujauzito. Wapo wakina dada, wakina mama ambao tunazungumza leo hii, unakuta ameenda hospitali, amefanya vipimo vyote, uzazi kapima, homoni kapima, vipimo vyote unavyovijua wewe amevifanya, lakini halionekani tatizo ni nini, shida ni nini aliyokuwa nayo. Kumbe unakuta kuna athari ya kuwa amefungwa vifungo, hivyo vifungo vinampelekea kumfanya asiweze kuweza kujua kwamba ana tatizo gani. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe una madhara hayo ukiwa umefungwa, katika kufungwa kwako umefungwa kwenye njia ambayo inakupelekea kuwa ni mtu ambaye hupati ujauzito na hauna matatizo yoyote, umeshatumia dawa sana, basi tambua ni moja madhara ambayo yanayopelekea kuwa ni mtu mwenye vifungo katika mwili wako. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee madhara hayo. Dalili ya sita ni dalili ya mtu kuwa amefungwa Vifungo vikampelekea kuwa na athari ya kuto kupata kazi. Kuna watu leo hii tunavyozungumza, anaweza akawa anajituma kutafuta kazi, anaambiwa tutakujibu baada ya muda. Wengine wanapata, wanaenda nyuma yake, wanaenda kuomba, wanapata, yeye hali haitwi, na ameshafanya interview na imeonekana kwamba ile interview yake kwamba amefanya vizuri na ufaulu wa vyeti vyake, si kwamba vyeti ni vibaya, vyeti vyake vinaridhisha na vipo vizuri, lakini ameshahangaika chungu mzima, ameshakwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, inampelekea wakati mpaka anakata tamaa ya kimaisha, mpaka anakata tamaa ya kutaka kuendelea kufaiti katika kuomba kazi. Ukiona ni mtu ambaye unapata madhara hayo, basi tambua kwamba ni mtu ambaye unaikuwa una vifungo. Lakini kuna watu wengine, dalili nyingine ya saba ni dalili ya mtu kuwa na madhara, ambayo madhara hayo unamkuta anapata kazi au anayo kazi, lakini ghafla anaichukia ile kazi na anaiacha mwenyewe. Akishaiacha sasa, akishakaa nyumbani akawa ameshaacha kazi, anaanza kujiuliza, kazi yangu nimeichukia, nimeiacha kwa sababu zipi? Amefungwa mtu huyu, vifungo vinampelekea mpaka achukie kazi yake. Kuna wengine unakuta wapo nje ya nchi, anatamani arudi Tanzania. Akisharudi Tanzania sasa, akiwa anapigwa na maisha magumu, ndo anaanza kujiuliza, nimerudi Tanzania kwa sababu ipi? Kwa ajili gani nimerudi Tanzania? Ndo unamkuta sasa kuna wakati anaanza kujilaumu, kwa nini nimepoteza nafasi yangu? Nilikuwa nje ya nchi nafanya kazi, ghafla nimewambia watu wanirudishe nyumbani. Ameichukia kazi kwa sababu gani? Amefungwa na ameletewa madhara ya kumfanya aione ile kazi yake ni kitu cha ajabu. Wengine wanakuwa ni wazito, akiamka asubuhi ana mwili mzito kwa ajili ya kwenda kazini, lakini siku ambayo yupo nyumbani haendi kazini, unamkuta mwili wake upo vizuri. Hii ni madhara ukiwa umefungwa vifungo ambavyo vinapelekea wewe kukufanya uchukie kazi. Hii ni dalili ya saba. Dalili ya nane ya mwisho ni dalili ya mtu kutokuolewa au kuoa. Kuna watu wanafungwa wasiolewe. Anaweza akawa na mwanaume, wanafika hatua nzuri, muda mwingine mpaka mwanaume anafika nyumbani anafanya vitu mbalimbali ili kuweza kufikia hatua nzuri ya kuweza kumuoa mwanamke, unakuta ghafla mambo yanaharibika. Na wapo wanawake wengine, yeye mwenyewe automatically anashangaa ghafla anakataa kuolewa, sababu hana za msingi. Zipo sababu mtu anawezekana akawa anazo, zinakuwa ni athari za kuonesha kwamba yeye ili jambo kweli ameliridhia, halitaki kutokana na sababu hizi. Lakini kuna mwingine anakataa, hakuna sababu za msingi. Sasa watu wa namna hii wanafungwa na majini, haswa yule jini ambaye alimtawala yule mtu. Kama ni mwanaume, jini akiwa ni wa kike anakufanya we kuwa mpenzi wake, na kama ni mwanamke, jini ambaye ni wa kiume amemfanya kuwa kama mpenzi wake, ndio anaweza akakufunga hivi, usiolewe wala usioe. Swala la ndoa ukilisikia kwako ni chuki, unalichukia hatari. Sasa ikiwa ni mtu ambaye una tatizo la kupitia wakati mgumu, wengine hawajafungwa na majini, wamefungwa na wachawi au wamefungwa kwa hasadi, wamefungika vifungo, inapelekea anakosa kuweza kumpata mtu wa kuweza kumuoa au kuweza kuolewa naye. Sasa ukiwa na madhara hayo, hii ni dalili ya nane, ni madhara yanayotokana na vifungo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unayenifuatilia katika kipindi chako hichi pendwa cha Midraj TV Online kinachopatikana YouTube, ni kuombe tu uwe ni miongoni mwa watu watakaofuatilia vipindi vinavyokuja. Kikubwa zaidi, ukiwa na dalili hizi, tekeleza ibada, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Fanya sana nyiradi mbalimbali kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haujui, basi una uwezo wa kumtafuta shekhe yoyote aliyekuwa karibu yako na akapata kukusomea. Na ikiwa kuna mawasiliano unahitaji tuwasiliane, unahitaji uweze kuuliza swali kutokana na kipindi hichi, basi kuna namba za simu zinazopita hapo juu. Hizo ni namba zangu, utazipiga na tutaweza kuwasiliana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi tunakuomba subscribe na uweze kulike na ushare video hii ili kuweza kupata kufahamu. Hiyo ni dalili kwa mtu mwenye vifungo.
Katika mwili wake. Ili ujue una vifungo, nini dalili zake, hizo tulizozitaja ndiyo dalili ambazo zilizokuwepo kwa mtu ambaye aliyefungwa. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.